Sisi hapa Mombasa tulikizunguka huyo huyo huyo. Sasa huyo mtu wetu amepewa cheo kubwa. Amefanyia nini watu wa Mombasa? Hakuna. Eh? Hakuna. Uwalishi ni wa ubaguzi. Kama wewe sio umwabudu kama yeye Mungu mtu, hautaenda kwa hiyo mkutano. Sasa leo hii tumesema tutakuja mashinani. Tulianza Kongowea, Nyali, na sasa hivi tuko Changamwe na tutaenda everywhere kuwaambia nyinyi wananchi ndio wenye nguvu. Kwa sababu wewe ukichaguliwa kwa polling center kama delegate, basi wewe ni miaka 5 ndani ya hiyo chama na hana nguvu ya kukutoa. Sisi hatuko hapa kupinga mtu au kupigana na mtu. Nyinyi mtachagua mtu kulingana na nini? Scorecard yake. Scorecard? Samira alikizunguka, akauza UDA, akahakikisha Ruto amepata election 44%. Samira akazunguka, tukahakikisha tukaleta 4 MCAs ndani ya Mombasa. Haijawahi tokea. Sasa leo mimi nikiomba niendeleze nikuwe chairman wa chama, iko makosa? Sasa tumeletewa mtu anaitwa Kitaka kwa sababu yeye ako na magari, yeye ako na pesa, yeye ako na watajiri, akuja afanye nini? Atupange. Mko tayari kupangwa nyinyi? Mtajipanga ama mtapangwa? Sisi ni watu wa UDA, hatupangwingwi. Sisi tuko ndani ya serikali kama UDA. Na ODM imeingia kwenye serikali. Kwa hivyo sisi tusipigane. Hatufai kupigana. Kazi yetu ni William Ruto tu. William Ruto nini? Na si kwa tutam ati kwa mapenzi, tutam kwa scorecard.